Afueni kwa baadhi ya Wakenya baada ya serikali kutoongeza bei ya mafuta kama ilivyotarajiwa na Wakenya wengi. Bei ya mafuta sasa itasalia kama ilivyokuwa hapo awali baada ya ruzuku ya serikali ya shilingi bilioni 16 itakayopiga jeki sekta ya mafuta na kuhakikisha kuwa Wakenya hawatagharamika zaidi. Shalini Mwende na taarifa hiyo kuhusu mafuta.
Baadhi ya Wakenya sasa wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia uamuzi wa serikali wa kutoongeza bei ya mafuta kwa kutoa ruzuku inayonuiwa kuipiga jeki sekta ya mafuta na kupunguza bei ya mafuta. Kwa sasa bei ya petroli itasalia shilingi 159.12 huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 140 na mafuta taa kusalia kuuzwa shilingi 127.94. Kuanzia leo, petroli ingeuzwa kwa shilingi 209.95, dizeli kwa shilingi 193.64 na mafuta taa shilingi 181.13. Kufuatia uamuzi wa serikali wa kutoongeza bei ya mafuta, haya ni maoni ya Wakenya.
Hiyo bei ya mafuta ambayo serikali wajaongeza, mimi naweza sema tumefurahia juu si Kenya peke yake, bei iko juu ulimwengu mzima.
Ah, mimi nimefurahi sana.
Sijasikia poa actually because already nimeshafinyilika na mahali imefika.
Kama serikali imesimamiza hiyo bei ya kupandizwa.
Tutafute means za vile inafaa iteremke.
Unajua hapa town tumezoea kubeba watu na 100. Sasa hii customer akikuja hapa umwambie 150 haumbebi, yeye tu anaenda.
Waongeze tu, juu najua wanadanganya wataongeza na wataiongeza. Within one week wataongeza. They are just playing.
Sasa nimefurahi, hata ninaomba serikali itupunguzie kwa sababu tunaumia.
Ishukishwe ama at least hata kama itashuka, let's maintain there. So si ati furaha tuko nayo juu ati imenini, but let's work on that point ama below at least kama tunaweza.
Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kuhusiana na swala la bei ya mafuta, wengine wakionekana kufurahishwa, huku baadhi yao wakisema kuwa hakutakuwa na tofauti kubwa. Shalin Mwende, LookUpTV, Nairobi. Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kuhusiana na swala la bei ya mafuta.
Naam, tukiachana haya ni